TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Kwa majina naitwa Gothard Samuel Mpawe, ni meneja wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania kwa kanda ya kaskazini. Kanda ya kaskazini inachukua mkoa wa Kilimanjaro, Tanga, Manyara na Arusha. Leo hii tumetembelea pamoja na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea, tumetembelea kampuni ya ABM ambayo inazalisha visaidizi vya mbolea. Tumeweza kuonana na wahusika katika kampuni hii, lakini lengo la safari hii ni kuona namna wazalishaji wa visaidizi vya mbolea wanavyofanya shughuli zao za uzalishaji. Kwa hiyo tulikopo hapa tumeongea mambo mengi zaidi, lakini pia tulitembelea kwenye mgodi ambapo wanapata malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea hizo. Kisaidizi cha mbolea kinachozalishwa na kampuni hii aina ya Chokaa Mazao ni kisaidizi cha mbolea ambacho huwa kinatumika kwenye mashamba yenye hali ya magadi au tindikali, kwa maana ya acidic soil na alkaline soil. Kuna kipindi ambacho mkulima anatumia sana shamba lake kwa muda mrefu pasipo kutumia mbolea kwa usahihi. Hali hiyo inakwenda kuleta hali ya utindikali na hali ya nyongo katika ardhi yake. Kwa hiyo kiwanda hichi cha ABM kinazalisha bidhaa ambayo sasa ambayo tunaitambua kwa kisaidizi cha mbolea, ambayo sasa ukiitumia kwenye udongo inakwenda kurudisha hali ya udongo kiasi kwamba sasa ukitumia mbolea yako kama ni urea au dapu au mbolea yote ambayo umekusudia kuitumia ionyeshe matokeo. Na tunatambua wazi ardhi ikiwa katika hali ya utindikali au hali ya magadi, hata ukitumia mbolea yenye ubora kiasi gani haitaweza kuonyesha matokeo. Kwa hiyo tunatumia kisaidizi cha mbolea tunaifahamu kwa jina la Chokaa Mazao au Chokaa Kilimo ili kwenda kurudisha udongo wake katika hali kiasi kwamba ukitumia sasa mbolea kusudia basi itakwenda kuonyesha matokeo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea, moja jukumu letu ni kutoa mafunzo kwa wakulima na wadau wote ambao katika mnyororo wa thamani ya mbolea, kutoa elimu waelewe. Wengi wanaelewa mbolea, lakini kisaidizi cha mbolea wengi hawakifahamu. Kwa hiyo si jukumu letu ni kutoa mafunzo hivi na elimu kwa umma ili waweze kufahamu kwamba tuna mbolea na kisaidizi cha mbolea na mfano wa kisaidizi cha mbolea kama hii Chokaa Mazao au Chokaa Kilimo ambayo wengi wanaifahamu kwa jina la gypsum au lime ambayo inazalishwa na kiwanda hichi cha ABM ambacho kipo hapa mkoani Tanga.
Mimi naitwa Ruben Maimu, ni msimamizi mkuu wa kampuni ya ABM ya kiwanda chetu kilichoko Kange, Tanga mjini. Tunajihusisha na uzalishaji wa visaidizi vya mbolea ya chokaa na kiwanda kimeanza mwaka 2019. Tunazalisha aina kama tatu za chokaa kilimo au visaidizi vya mbolea. Pia tunajihusisha na uzalishaji wa calcium kwa maana ya utengenezaji wa vyakula vya mifugo ikiwa kuku, ng'ombe, mifugo yote kwa jumla kwa saizi mbalimbali. Na visaidizi vya mbolea ni nzuri kwa sababu inarutubisha ardhi kwa maana ya kurekebisha pH ya udongo. Udongo uliokufa inafufua kwa maana ya tindikali chumvi na tindikali magadi, kurudisha udongo kuwa neutral, na neutral ya udongo ni 6.2 mpaka 7. Kwa udongo kama uko 0, 1 mpaka 6 inaurekebisha kulete kuweka nomo. Tunashukuru leo tumepata ugeni wa TFRA, wametutembelea mkurugenzi mkuu, amekuja na timu yake, ametupa elimu, tumejifunza. Kuna aliyotushauri tutayafanyia kazi na wataendelea kutembelea na wameendelea kututembelea mara kwa mara kutupa ushauri, kututafutia masoko pia, na tunawashukuru kwa kweli, tuko nao bega kwa bega.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.